Nataka tumalizie kwa upande wa Simba. Tumeona nao pia wako kwenye klabu bingwa, lakini tumesikia wako kwenye mchakato wa kutafuta mwalimu mpya ambaye si timu sasa hivi iko chini ya Matola.
Na Daniel Cadena.
Na Daniel Cadena.
Yeah.
Sasa tunaitazama vipi Simba kwenye group stage?
Kwa Simba wapo kwenye anguko. Umeelewa eh?
Great Depression, no?
Yeah, yani wapo kwenye depression ambao lolote linaweza likatokea.
Naweza kutokea.
Yaani tabia, nilizungumza siku moja nikasema tabia ya dabi ni kukupoteza mazima au kukurudisha mazima.
Okay.
Ndio tabia ya dabi za Kariakoo.
Sawa sawa.
Simba alipotezwa.
Ndio.
Ila Simba anachokifanya sasa hivi ni anatafuta namna gani anaweza kurudi.
Rudi.
Ndugu yangu, kocha anakuja mpya. Anakuja timu anaikuta kwenye group stage. Muda gani ataupata wa yeye kuweza kuijenga hiyo timu hiyo ya ushindani?
Ya uongo.
Muda gani ambao atapata kutengeneza chemistry ya wachezaji?
Ndio.
Muda gani atapata kujua tabia za wachezaji? Ili kuna muda timu kocha upati ushindi kwa sababu ya mbinu, hapana, kwa tabia ya wachezaji. Yaani tabia ya mchezaji inaweza ikakupa wewe matokeo kwa sababu unajua tabia yake.
Okay.
Mimi najua nikikuingiza uwanjani una tabia ya kukera wapinzani. Kwa hiyo ukikera wapinzani watafocus na yeye, afu atatoa nafasi kwa mtu mwingine atafunga.
Ndio. Yeah, sure. Okay.
Kwa hiyo umeona hiyo mentality ilivyo kama ama hiyo scenario ilivyokaa.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwa hao wengine huenda wakatengeneza pia, ama kocha kama angekuwepo mapema angezisoma tabia za wachezaji.
Ndio.
Lakini wanakwambia ukiwa unajua Simba hawana timu mbaya.
Okay.
Yaani ukiniambia timu Simba wana wachezaji wabaya nitakushangaa, ila timu Simba hawana muunganiko wa wale wachezaji.
Hapana.
Yaani wale wachezaji hawajatengenezewa chemistry nzuri.
Okay. Okay, sawa.
Ila kinachowakosti ni kwamba hawana mtu ambaye anaweza kuwatengeneza, labda kocha atakayekuja. Na labda nikuibie siri. Mmoja kati ya makocha ambao mpaka hivi sasa hivi wamebaki hawa wawili.
Oh.
Kuna Sven Vandenbroeck ambao tulimzungumza hapa mara ya mwisho, huenda akarudi kwenye klabu ya Simba, lakini pia kocha ambaye alikuwa anaifundisha USM Alger ambaye ameipa kombe la shirikisho ile mechi dhidi ya Yanga, ambaye pia ameipa kombe mbele ya Al Ahly.
Yeah, tumezungumza ndio. Okay. Okay.
Ni majina mawili yaliyobaki mezani.
Yeah, sawa.
Kama sio yule kocha ambaye anatoka USM Alger, basi ni Sven.
Basi Sylvain.
Huenda mmoja wapo kati ya hawa akapewa timu.
Okay, sawa.
Na wamezungumza ndani ya wiki hii. Na leo wana place. I don't know wanataka kuintroduce kitu gani.
Okay, yeah. Okay, nimemwona pia Emmanuel Kajula CEO akizungumza hayo mengi na zaidi, pia tutakuja kuyazungumza hapa. Asante kwa wewe ambaye umetenga muda wako. Asante Dani pia. Nakushukuru. Kesho tena nao ni siku. Asante.
Haya.